Mdogo wangu, unakumbuka nilikupanga hapa ni town. Kwa hiyo usipagawe na mambo ya watu, usiguse kitu wa mtu. Usitolee kitu wa mtu macho, utakutoka ulimi. Sawa? Yaani njiani jikatize na mambo yako, fata mbanga zako. Ukileta kukodolea mambo ya mtu jicho, utakutoka ulimi. Umenimanya? Sasa hapo mbele hapo Fiade kuna kaduka ni aje kashoga ni aje anauzaga VOCHA VOCHA. Sasa nataka kaningatia hapo VOCHA, unasemaje? Ya buku mbili hapo ni aje kwa maana. Sasa sio kaleta mambo yako ya ajabu. Hii ni buku mbili. Umeona? Ni vibee hivi. Umeona vimenyooka? Fanya mchongo sasa. Au sio? Akupe akukwangua kama ana arushe kwenye namba yangu, si unayo? Eh? Usipagawe pagawe, usiongee na mtu, achana na mambo ya kipanganga, sawa?
Sawa.
Spidi kali sasa, mwendo wa ngiri.
Mi hapa nikienda. Hamna chenja irudi ninunue pipi.
Acha uwaki, nimekwambia VOCHA buku mbili utarudi kwa mama yako. Umesikia? Hiyo buku mbili nadaiwa buku jero, mchongo ni jero hapo. Takoja nitie madola hapa ni make money. Fanya chapu basi, mwendo wa ngiri, spidi kali.
Hello, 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 hello. Vipi hapo? Ngoja kwanza rafiki yangu. Mambo. Mzima. Uko poa kabisa. Unaenda wapi?
Nielekea hapo kwenye kona ya dukani.
Kwenye kiduka cha nyuma hapo. Hapo dukani unaenda kufanya nini?
Ndio kumtumia kakaangu VOCHA, amenipa hii hapa hela hii, nikamtumia VOCHA pale.
Ni shilingi ngapi yote 2000?
Ah.
Sasa sikiliza, kama wewe mtu VOCHA, umeona hiyo hela? Wewe nijue mimi. Nimtumie VOCHA kwenye simu yake, yani anajiunga direct moja kwa moja. Hapati shida ya kukwangua.
Kweli?
Eh, yani chapo tu wewe unataja namba yake mimi namtumia dada yako. Na dada yako, umesema dada yako kaka?
Kumbe nikikupa kakaangu.
Eh, lete sasa hiyo hela. Sasa 2000 yote.
Kwani wewe usikii vizuri?
Wewe lete kwanza hiyo hela, mimi namtumia.
Subiri.
Utachelewa afu bla zako atakugombeza bure huko.
Kwani nikikupa hapa na kwa siendi dukani.
Sasa dukani unaenda kufanya nini? Na kati mimi yani wewe kitu ndicho kutoka mpaka ufike kwako. Hujafika kwa blaza yako, hela ishafika.
Kumbe rahisi hivyo.
Chapo tu wewe. Sasa unachelewa nini? Wewe ndio unajichelewesha. Sifuri ngapi hiyo namba?
07 12 12 alafu 13.
Ndio yenyewe una uhakika nayo?
Alafu 40.
Baridi sasa sikiliza, wewe wahi kwa blaza yako au vipi bwana? Yaani wewe mpaka ufike pale. Hiyo hela ishaingia na blaza yako kashajiunga na watu watakuwasiliana nao shawasiliana nao kita.
Ah, kwa nikifika naikuta.
Eh. Yaani wewe hujafika pale hela ishafika. Wewe chapo hai blaza yako asije kukugombeza bure kwa umechelewa mambo akawa mengi. Au vipi?
Haya.
Ehe. Kama maelekezo vipi?
Imeingia.
Imeingia nini?
Kwani kaka umenituma nini? Wewe umenituma VOCHA, sishaingia.
Nilikwambia kama ana kurusha kumbe kwa mna message yoyote, soma hapa, usije kunifanya mimi ni kipofu, ngoja. Hem, soma hapa. Wewe jisomea shule wewe. Kuna message yoyote ya VOCHA hapo ya salio imeingia hapo? Si message hizi hapa, soma. Kuna message yoyote? Sio kaniletea uuni wewe, mimi ni muuni town hapa long time ago. Na sura yako akishamba nitakupunyua sasa hivi. Wewe umeenda duka gani?
Kaka mimi VOCHA umenituma ndio, lakini sasa mimi sina kutana na kaka kaenda nimekutana naye mitaa ya hapo hivi. Akaniambia ana VOCHA za kurusha. Sasa mimi nikaona kwa nini nifike mbali wakati mtu ana VOCHA. Si ndio nikampa ile hela akanirushia na ishafika huku.
Hapa hujaona message. Alafu sijakuagiza hapo kwenye kona, nimekuambia nenda dukani, kuna kibanda kidogo kwenye kona Fyade pale. Mwambie jamaa pale akupe VOCHA ya kukwangua ya buku be. Kama sivyo arushe kwenye namba yangu. Umetoka hapa namba yangu unao sasa, unakuja uniletea mkorogano wa sauti hapa.
Ah.
Unaimba kwaya au sio?
Mimi hapo mimi ndo maana sikutoka kuja huku be.
Utarudi kwa mama yako, nakwambia, na nitakukunyua hizo nywele. Ndani leo ni deshi ya uli. Nakwambia tena auli leo. Hiyo buku mbili ilikuwa nifanye mchakato wa mbele hapa, afu umekuja umekaa mkoa gani wewe?
Iringa kule be.
Iringa be. Narudi kwa mama yako kesho.